Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi katika mchezo wa Simba Super Cup, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa ufunguzi siku ya tarehe 27 mwezi Januari mwaka 2021, ambapo Simba Sports Club ya Tanzania waliweza kumenyana na Al Hilal kutokea nchini Sudani. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison ambaye aliweza kuingia katika uwanja ndani ya dakika 67, ambapo mchezaji huyu aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Francis Kahata Nyambura. Kama unamkubali Morrison, gonga like hapo chini tuambie unamkubali kwa asilimia ngapi. Sasa unaambiwa baada ya mchezaji Bernard Morrison BM3 mzee wa kukera kuingia uwanjani, tulimshuhudia aliweza kucheza katika kiwango safi na watu wengi walitamani kumuona mchezaji huyo aibuke nyota wa mchezo, lakini kwa upande mwingine nyota wa mchezo aliweza kuchukuliwa Larry Bwalya. Sasa baada ya Bernard Morrison kuingia ndani ya uwanja, tunaona ameweza kuonyesha kiwango safi sana kupelekea kufunga mabao mawili, mabao ambayo yote yalikuwa ni mabao ya kiulaya Ulaya. Tukiongelea kiulaya Ulaya, basi ni magoli ambayo Bernard Morrison ameweza kuyashinda, ukiangalia uchoki kuiangalia. Mchezaji huyu tunaona ndiye aliyekuwa sosi ya Simba kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia Bernard Morrison kipindi anaingia Simba walikuwa wapo draw ya goli 1-1, na kuingia kwake yeye akasababisha bao la pili ambapo aliweza kupiga shuti kali, golikipa wa Al Hilal akatema na Perfect Chikwende akamalizia na kufanya matokeo kuwa 2-1, na baada ya dakika 87 na 89 ikamtosha Bernard Morrison kuiangamiza Al Hilal kwa kufunga magoli mawili ya fasta fasta. Sasa baada ya mchezaji Bernard Morrison kufunga, tunaona staili yake ya ushangiliaji kwanza iliyoacha watu hoi mdomo wazi, kwa sababu aliweza kuchukua mpira kutoka kwa ball boys na kuchukua ule mpira akauweka chini ya miguu yake katikati ya bukta na kutembea nao huku akikimbia, akimaanisha kwamba anabusha. Umeona eh? Ni ujumbe mzito sana kwa upande wa Bernard Morrison ambao ameweza kuonyesha kwamba kama ana tezi dume hivi na kukimbia nao, kwa sababu kulikuwa na taarifa zikisema kwamba Bernard Morrison hatocheza mpira wa miguu kwa sababu ataenda kufanyiwa operation ya tezi dume. Na kwa upande mwingine tunaona Bernard Morrison siku ya jana aliweza kucheza na aliweza kushinda na kushangilia staili kama ana tezi dume. Na baada ya hapo tunaona ujumbe mwingine Bernard Morrison aliweza kuutuma kwa mashabiki wale wanaombeza, mashabiki ambao wanamdisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti picha ikimuonyesha na ule mpira kama ana tezi dume na kuandika maneno yanayosema hivi. Akamtagi kwanza mpiga picha wa Simba Sports Club Rabi Hume na kuandika "You can take nonsense photo." You can take nonsense photo. Yani anamaanisha kwamba anamuongelea huyo Raihube kwamba kwa nini anachukua zile picha ambazo hazina maana, yani kwa nini amezichukua, yani mpaka ameweza kushika kichwa hivi kama anaumia. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison akimlaumu mpiga picha wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Rabi Hume, ambapo huyu ni moja ya wapiga picha mashuhuri sana. Lakini kwa upande wa Bernard Morrison tunaona siku ya jana alikuwa na furaha kubwa sana. Hata baada ya mchezo kumalizika, waandishi wa habari waliweza kumuuliza maswali na akajibu kwamba yeye ametoka benchi kwa muda mrefu hajacheza, kwa sababu tumemshuhudia Bernard Morrison hakuweza kucheza soka katika klabu ya soka Simba kuna muda mrefu sana hajacheza, inaweza ikapita hata mwezi. Lakini kwa upande mwingine anadai kwamba amejiandaa na kipindi chote ambacho alikuwa yuko nje, basi alikuwa akifanya mazoezi ya huku na kule kujituma kuhakikisha kwamba anakuja kuisaidia timu ya soka ya Simba katika mashindano makubwa. Kwa upande mwingine Bernard Morrison siku ya jana ameweza kung'aa sana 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 katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal, lakini mchezo unaofuatia wa kombe hili la Simba Super Cup ni Simba dhidi ya TP Mazembe. Je, Bernard Morrison ataendeleza kuonyesha ubabe mbele ya kocha mpya Didier Gomes ili aweze kuaminika katika kikosi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi kuna ushindani wa namba. Tudondoshe maoni yako, unamshauri vipi Bernard Morrison na unamkubali Morrison kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.